Pamoja na tutaishi pamoja. Na nataka nishukuru Mheshimiwa Prime Minister kwa sababu wakati mlielewana na rais rafiki wako Dr. William Samoei Ruto na mkakaa viti, wewe ulituletea cabinet secretaries ambao ni sharp na wanaelewa kazi, na tumeona ile kazi wanafanya, sisi tumefurahia. So now we shall take advantage of them, wakuje huko watembee na nyinyi ODM, hata saa zingine waongeanga polepole. Najua mshahara ni huyu ndio anatulipa sisi wote, huyu huyu tu. Sasa nyinyi mnaye mshahara zote, si hii ni serikali yenu? Hii ni serikali yenu. Wacha nione serikali, wacha nione serikali, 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 ili nikirudi kwa Rift Valley niambie huko Nyanza yote ni serikali. Baba, wewe ni kiongozi ya Afrika. Tumeshika hiyo mwendo wako na hiyo roho ulisimama kwa Afrika ukiomba hiyo kiti. We are following you, we respect you, we are going to support you, we shall move together. Let us own this government, all of us. Thank you. Asante na pole kwa jamii. Mungu na wapate kuwasaidia mbele.
Thank you very much. Owacho koso ok owacho? Let me take this opportunity to invite Honorable Muthoni from Lamu.
Balamba balamba
Oywage maber koso ok oywage? Gi kabila gi te koso kabila te? Nyako no to kik une joma chwo neno kung'iye magalagala. En gi PO box already.
Thank you, Millie, the bad girl. Right Honorable Prime Minister Raila Amolo Odinga, Speaker of the National Assembly, waombolezaji wenzangu, Bwana asifiwe.
Kwa bado
God is good and all the time.
hii ni wiki ya ngapi? Ya tatu? Hii ni ya tano, tunaenda mpaka 7.
Sisi leo tumekuja hapa kumwomboleza ndugu yetu kiongozi ambaye tungependa kuomba the media and the entire country to refer to him as a solid, committed leader, someone who was dependable, someone who was a family man.
Sikize hizi nataka kukata, si jana sikuweza ili.
Hii upuzi ingine wanaandika, sisi sote tunashangaa, why would people want to tarnish a man that was so honorable? So to the media, please, we are so disappointed and would appreciate if you reported actually what Honorable Were was. To the family, the two beautiful ladies, believe you me, I served with Honorable Were na alipenda familia yake na aliwapenda nyote wawili na watoto wenu, na kila siku alikuwa anasema wacha nitumie pesa kidogo huyu, wacha nitumie huyu mwingine pesa kidogo. Aliwapenda sana. Were was a defender of women. Aliniambia siku moja, because he is a polygamous man, he told me, Muthoni, ikiwa wewe mwanaume anapenda mwanamke, kwa nini asioe yeye? Kwa nini afanye side chick? He was referring to the fact that men must respect women, and if you love them, you must make them wives. And he made two wives. And I appeal to you, tafadhali, muendelee kulinda familia yenu na muangalie vizuri watoto wenu, na najua akiwa mahali yuko ataendelea kufurahi. Right Honorable His Excellency Prime Minister, Were alikupenda sana sana, kutoka kwa roho yake alipenda ODM, lakini wewe alikupenda personally and deeply. Na mimi najua umepoteza rafiki, na kama vile Mheshimiwa Nzengu amesema, mimi Were alikuwa amenionyesha baba ako na vijana wawili ambao ni karibu rika yangu. Baba, unaona mkono yangu sijaweka pete. Baba, ukituma kijana ya Were bunge, utume kijana ya Honorable Ong'ondo Were bunge, mimi mwenyewe Muthoni nitaonyesha yeye. Asanteni sana watu wa Homa Bay, Kasipul. Mungu awabariki na Mungu ailaze mahali pema peponi roho yake. Baba, tafadhali unipange. Asanteni sana.
Aya, aya, aya. Aneno ka baba goyo wiye, baba goyo wiye, baba oyie gi wachno. Ere joma oyie ni wachno mondo baba omak motegno? A baba ne lwedogo, ne lwedogo. Jogo oyie ni mondo opang nyakono. Ipango mana king'iyo ka od Ong'ondo Were.
Owacho koso ok owacho? Aneno ka sama nyako noting'o lwete malo kama ono.